Wakati huo tukiwa tunawaimbia happy birthday jamani, taratibu wanashuka sasa. Hebu tuwaimbie taratibu happy birthday. Wanakata, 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 wanakata. Kwa mara kwanza wanakata, vigelegele wanapokata tena. Mara ya pili wanakata. Na mara ya tatu. Asante, usiweke kisu dada, usiweke. Naomba mama uje na sahani. Mwenyekiti pokea, pokea kisu hicho. Nikuombe mama mwinjilisti, karibu kwa niaba ya mchungaji. Wataenda kumlisha mama mwinjilisti kwa niaba ya mchungaji. Alafu nikuombe na ndugu yangu Mubi utakuja kwa niaba ya washarika wa Ukonga. Aha, vipande vichache tu, vipande vichache tu. Jamani, tuwapigie tena makofi na vigelegele. Keki imependeza, wamependeza na keki yao imependeza. Wamependeza na keki yao imependeza. Haya. Nikuombe sasa mama mwenyekiti, msogelee mama mwinjilisti. Anamlisha mama mwinjilisti kwa niaba ya usharika. Karibu, karibu, mshikie sahani. Asante kwa heshima, mtumishi wa Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana. Makofi makofi. Wow, anakupatia hela. Nikuombe mama mwinjilisti, na wewe kamata kipande, kamata kipande na wewe sasa, kamata kipande. Mlishe mwenyekiti taratibu. Jamani, makofi na vigelegele. Asante. Mama mwinjilisti, endelea kusimama hapo hapo, usiondoke. Karibu mzee Mubi, karibu. Anawakilisha baraza la wazee, anawakilisha baraza la wazee. Mwenyekiti mlishe, lishe jamani, tumpigie tena makofi na vigelegele. Sijui mgeni rasmi wa asubuhi yupo? Hayupo. Basi tunashukuru. Hebu na ninyi jishangilieni wenyewe tena. Sasa naomba nipokee hii sahani, nipokee hii sahani. Jamani, kama kauli mbiu ya leo ya MC kiongozi hapa pesa, si ndio? Wanatafuta milioni 40. Milioni 40 wanazitafuta. Sasa mwenyekiti, kamata keki nzima, kamata keki nzima jamani. Sasa hebu tumkomboe mwinjilisti aondoke. Tumkomboe mwinjilisti aondoke, maanake hataondoka bila kupewa keki. Nani anaweza kumkomboa mama mwinjilisti? Apokee keki aondoke. Tumkomboe. Naomba mrudi nyuma kidogo waone vizuri. Tumkomboe mama mwinjilisti aondoke. Mama mwinjilisti aondoke. Mimi naanza na 5,000. 5,000 mama mwinjilisti, mkabidhi keki aishike. Wasipompa tunairudisha mezani. Jamani, airudishe mama. Arudishe. Ndiye mgeni rasmi wa jioni ya leo kwa niaba ya baba mchungaji. Akichukua anaenda kugawana na mchungaji ofisini nusu kwa nusu. Kipande yeye, kipande mchungaji. Tunaikomboa kwa 5,000. Nani mwingine? Asante. 5,000 nyingine, 10,000. 10,000. 10,000 mama mwinjilisti aondoke. 10,000. Asante. Asante. Makofi na vigelegele. Asante. Asante. Kwa 20,000 mama mwinjilisti, Mungu akubariki ukale keki. Tupige makofi na vigelegele. Tupige makofi na vigelegele. Manake sasa hapa ni pesa tu. Asante. Mama mwenyekiti, kamata tena kipande cha keki. Ehe. Na ninyi wenyewe kwa wainjilisti natakiwa mkale keki. Mnaichukua kwa shilingi ngapi? Mwenyekiti wenu aondoke na keki. Mwenyekiti aondoke na keki. Semeni. Semeni tu. Hata kwa mkopo. Semeni chochote. 5,000. 5,000 mwenyekiti wao anaondoka na keki. 5,000. Nani anawasaidia? 5,000. 5,000. Kaka anajipekua pekua hapa. 5,000 ashasema. 5,000 amesema. Jamani, vijana. Mwenyekiti anaanguka na keki. Spoti mia inarudi mezani. Washarika, karibuni. Mwenyekiti wa kwa injilisti aondoke na keki jamani. Asante. 6,000. 6,000 mwenyekiti aondoke na keki. Mwenyekiti mzima anaondoka na 6,000 na keki. Asante. 10,000, Mungu akubariki mwenyekiti. Haya, pokeeni wote sasa. Hiyo ya kwenu. Haya, pokea, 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 pokea.
Na keki, wape keki pale, wape, wape, wape. Mwenyekiti yupo, kamkabidhi, kamkabidhi, afu ataniambia wanaondoka nayo kwa shilingi ngapi. Kundi hili hapa mnaondoka na hiyo keki kwa shilingi ngapi kwa kuu jamani? Aha. Mumsaidie mwenyekiti, msimwachie kwa sababu yeye mwenyekiti. Aha. Wanaondoka na keki. Wanaondoka na keki. Ah, sio mchezo. Mwenyekiti. Ah, yuko mbali sisikii. Aha. 100,000 kwa yakuwa anaondoka na keki. Waongeze ya pili kwa upendeleo. Waongeze ya pili kwa upendeleo. 100,000. 100,000 kwa yakuwa anaondoka na keki. Ah, safi kabisa, ndio maana kwa yakuwa. Aha. Wanachukua na ya pili. Inapendeza namna hii. Jamani, kwaya wageni waalikwa, nani wanataka kuondoka na keki? Natoa uhuru. Uhuru kabisa. Tuwaletee keki. Zipo kwaya nyingi hapa. Wapi tulete keki? Dada unakuja? Bonyokwa. Ni Bonyokwa vile au ni wapi? Ah, naenda nyumbani. Kwaya wageni. Nije tuwaletee keki. Asante. Kwaya ya Uinjilisti Kisukuru wao wameleta mchango. Ah, njoo seme mwenyewe sasa, iko ndani ya bahasha, anashindwa kuelewa shingapi. Anashindwa kuelewa shingapi. Kwaya ya Uinjilisti Kisukuru shingapi hiyo? 50,000. Wape keki. Unajua ndio ile hata japokuwa wamekuja saa 11 lakini nao wanapata dinari tu. Jamani, kina mama muondoke na keki. Au mnaonaje? Muondoke na keki. Ah? Chochote tu mlicho nacho. Aha, kina mama wape. Wape kina mama. Wape kwaya kina mama. Ehe. Ehe. 10,000. Makofi na vigelegele kwa kina mama wanaondoka na keki.
Mama akasema eti anakupa ila ya 50,000.
Makofi na vigelegele, mama anachukua keki kwa 50,000. Jamani, mama uko wapi? Pokea keki, pokea keki. Makofi na vigelegele kwake. Makofi na vigelegele. Zimebaki keki tatu, keki tatu. Alafu hii nzima nitawaambia. Nakaribisha mtu yote anayejisikia kuondoka na keki kama mama alivyoondoka na keki kwa 50,000. Yote hii tunaibariki kwa Uinjilisti. Mungu awabariki. Unapotoa ndivyo Mungu anavyokuongezea. Nani anaondoka na keki jamani? Nyosha tu mkono, tunakuletea. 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 Karibu, karibu, nenda pale. Mwenyekiti kimbia hapa kwa kina mama. Yupo mtu anaondoka na keki hapa. Yupo mtu anaondoka na keki hapa. Ehe, ya kwake binafsi. 20,000, makofi na vigelegele. 20,000, makofi na vigelegele, anaondoka na keki. Jamani, Mhangila hajaimba. Mapipa 12, si ndio? Mapipa 4 sijui 12 au si ndio hayo mtumishi wa Bwana? Hebu sema ni mapipa ngapi? Mangapi tena?
Manne.
Mapipa 4 hajaimba, kwa hiyo msiondoke. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga mara ya pili, mapipa 4. Mapipa 4, wewe hutaki kuondoka na keki? Hebu mpelekee mapipa 4 pale keki aondoke nayo. Pelekee tu. Kama hujaoa basi kampe hata mtoto wa jirani tu utabarikiwa. Anaondoka na keki kwa shilingi ngapi? Anaondoka nayo kwa 20,000. Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele, mapipa 4. Jamani, sio jina lake, ni wimbo unaitwa mapipa 4. Ukipigwa hapo wote mtakuja tu. Ehe. Imebaki keki moja. Keki moja, asante. Nenda pale, nenda pale.
Na nyingine kule tutagawa tu, msijali. Makofi na vigelegele kwake kwa 10,000. Kuna mwingine huko amenyosha. Kamati mnaniangusha. Nani kanyosha? Pale. Ngoja nisogee karibu. Tayarisha, tayarisha kisu kikubwa hapo. Tunakikata keki, bonge la keki. Unaondoka nayo kwa shilingi ngapi mwanangu? Kijana umependeza.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa shilingi 5,000 vijana.
5,000 vijana, wakatie kipande 5,000 vijana. Vijana, kwaya ya vijana, si ndio? Kwaya ya vijana wametoroka. Nitachukua MC. Mpo eh? Wakatie kipande kwaya ya vijana cha 5,000, cha 5,000. Asante kijana, Mungu akubariki. Vijana mnapenda kupewa. Ukipokea na wewe utoe, si ndio? Amen. Jamani, karibuni. Nani mwingine tena? Mwingine nani? Unakuja? Nauli ya kuchukulia. Nauli buku. Haya, natoa buku nauli ya kuchukulia keki ya vijana. Praise team vipi? Ina maana nyie mmechoka kabisa. 5,000. Praise team 5,000, wakati kipande praise team 5,000. Safi kabisa. Jamani, praise team tulia kwanza. Rudi pale, usio na wasiwasi. Wao wenyewe wamechukua kipande cha 5,000. Mama Chodota kwa Yakuu anawanunulia tena praise team kipande kwa 10,000 mle sasa hivi. Makofi na vigelegele kwao. Alafu na wewe usikate makubwa sana. Praise team mle sasa hivi. Kama leo hamna maji ya kunywa, kazi kwenu. Sawa. 5,000 kwa hawa watoto walioipenda keki, Mama Rebeka, hawa watoto walioipenda keki. 5,000 wakati hapo vipande vyao wale. Yaani nyie watoto mna akili, msicheze mbali na tukio, si ndio? Safi kabisa. Mungu akubariki. Mwingine tena. Nasikiliza. Nasikiliza. Wewe unashangaa unaitwa kule kachukue keki zubato. Unakuja unaniambia neno. Thomas Aquino kipande cha 5,000. Leta sahani hizo haraka haraka. Vipi dada? Mhasibu. Wewe ukishaandikisha unabaki na hela, mimi unajua na allergy na hela. Jamani, changamkeni uinjilisti, msilale, nenda ofisini, leta sahani, watu wanataka kula keki hapa. Mwingine tena. Mwingine tena. Kamati naomba mzunguke. Nani tena niende kwako? Nije. Haijaisha bado ipo. Bado ipo. 5,000. Kwa mke wa Baraka na watoto 5,000, mpige makofi na vigelegele. Safi kabisa. Usipompenda mkeo na watoto utampenda nani? Eti hata MC wa keki ukiguswa unaweza ukamnunulia tena. Inapendeza. Bado vingapi? Mwenyekiti, bado vipande vingapi niuze? Mwenyekiti. Nani tena anaguswa jamani? Yule kaguswa kwa mke wake na watoto. Wewe unaguswa kwa nani? Hata ukiguswa kwa mchungaji tunampelekea nyumbani, hamna shida. Anayeguswa tena? Karibu. Karibu. Unaniletea habari njema? Aya. Tujipigie makofi na vigelegele kwa zoezi zuri sana la keki. Na mwenyekiti, imebaki vipande vingapi? Bado vipande vipo, nakaribisha. Nakaribisha ili nimkaribishe mwimbaji aweze. Kwa mwinjilisti watatuimbia wimbo mmoja alafu tutaendelea. 5,000 mpe dada. Hizo sahani zinauzwa? Vipi inakuwaje kwa mnaniangusha? Njoo dada, 5,000 mwekee kipande chake. Anaitwa mama nani tena huyu wa mwinjilisti? Mama Oltesh na familia yake. Mama yangu wewe. Bwana harusi mtarajiwa Stefano uko wapi? Yuko wapi? Bwana harusi Stefano. Stefano yuko ameingia mtini. Stefano, leteni Stefano bwana harusi Ya pekee mwenyekiti, kwani zile nani toothpick zimeondoka? Hebu kata tu kipande kidogo kidogo tu kidogo kwanza, alafu utampa cha kwake. Umpe Stefano akulishe, yani aanze zoezi. Aanze zoezi Stefano. Tafuta ka kipande kazuri. Stefano anaongezewa tena kwa 6,000. Stefano, kamata hiki kipande cha keki umlishe Mama Rweyemamu, uanze zoezi. Siku hiyo itakuwaje Stefano? Mwenyekiti tulia basi. Aya, Stefano anamlisha. Jamani, makofi na vigelegele Stefano. Stefano, mlishe. Wow, makofi na vigelegele. Mpe kipande chake cha 5,000. Mpe aondoke. Mungu akutangulie katika maandalizi yako. Ukaile keki. Umelipiwa, umetolewa 6,000. Aya, naomba bwana harusi mtarajiwa, naomba 5,000 yangu. Bwana harusi mtarajiwa naye anasema anashukuru na anawasapoti tena praise team kwa 5,000. Wape kipande. Huyu alishatoa 5,000 yake, apewe kipande chake cha keki. Wape praise team. Thomas Okwino hela yake ilishakuja, mpe kipande chake cha keki. Makofi na vigelegele, inapendeza namna hiyo jamani. Baraka. Alafu siku hiyo msipokuja kwenye ibada siku ya harusi ya Stefano mkamwimbia hapa kanisani. Mama Liza umenunuliwa na Patroba 5,000. Nani kama mama? Mama Liza, njoo uchukue keki yako kwa 5,000, mwanao mpenzi upendezwaye naye Patroba, baba mzazi. Kanunua kwa 5,000. Jamani, hii keki yani kila kukicha inaongezeka. Mama huyo, mama huyo. Mpe mama Liza. Anataka kupiga na picha unapokabidhiwa. Mama we. Na Robi naye anatoa kingine kwa shilingi ngapi? Kwa 5,000. Makofi na vigelegele mama. 5,000 viongozi wa praise team wananunua keki. Na wakubali praise team, mko vizuri. Yeah, safi kabisa. Jamani, aha. Bado keki zipo. Bado keki zipo. Endeleeni kuguswa. Endelea kuguswa tu. Kipande 5,000 sio hela nyingi yani. Mtoto. 5,000 mtoto wa mchungaji. Mpe kipande chake. 5,000 change. 5,000. Safi, shangazi yangu Timo kajichane mwenyewe. Change hiyo hapo. Safi kabisa. Anamlisha kipande kwa alafu naye tunafanya majaribu. Mlishe kipande. Kasema anakulisha kipande kwa 5,000. Mama Rwema mlishe. Naye tunafanya majaribu. Mlishe, makofi na vigelegele kwa 5,000. Umelishwa kipande, sio zote. Zote upeleke wapi? Upeleke wapi? Mnunulie Mama Nyero sasa 5,000. Asante. Zimeisha keki? Zimeisha. Je, bado kimoja ambacho kitakuwa kina thamani sana. Nani anakimalizia? Cha mwisho. Cha mwisho. Cha mwisho. Nimpe mama.